Yes, bana mfuatiliaji wa King Paul TV, tumeweza kufika nyumbani kwa Zulfat jirani. Wengi walikuwa wakimwongelea kwamba jirani naye ni mbea sana na nini, kwa namna moja ama nyingine juu ya tukio la kijana Khalidi na Sauda. Sasa leo bana tumeweza kufika hapa na kuna jambo ambalo tulihitaji kuweza kuzungumza naye, lakini ameweza kutuambia kwamba hatuwezi kuzungumza naye kwa sababu fulani fulani. Mimi nimeumia sana, lakini tutakwenda kufahamu ni sababu zipi kwa namna moja ama nyingine. Basi ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa kuweza kufahamu mengi zaidi juu ya dada yetu hapa Zulfat. Zulfa, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Kweli uko fresh? Mbona so fresh kama fresh?
Ndio hivyo hivyo tu. Mungu anasaidia.
Shida nini? Umekuwa mpole sana kwa siku ya leo. Toka tumefika hapa nimeona kama umekuwa mpole, umepoa sana, uchangamki kama siku zote. Shida nini?
Wema wangu umeniponza. Nilikuwa najitahidi kuongea na nyinyi, kuwasaidia, pia kumsaidia Alidi, kutoa ushauri. Lakini tuseme kama ushauri wangu ulikuwa unaonekana kama umbea. Huwezi amini. Nimepewa siku tu, yani leo tu. Kesho ndaandika nihame.
Kesho inahitajika uhame. Kivipi yani?
Sijui, nimeamka asubuhi, naendelea na zamu zangu za hapa na pale. Mama mwenye nyumba kaniita, kaniambia tu unahitajika uhame. Kwa hiyo siwezi kuforce, maana nyumba sio yangu. Ni maamuzi ni yake. Kwa hiyo nahisi sababu kuu ni mambo ya media haya na hapa na pale. Kwa hiyo siwezi kumpangia maana nyumba ni yake. Na tuseme labda barua uthibitisho ni huu hapa, mimi nitajika niwe nimeshahama.
Umepewa notice.
Notes bana. Utambulisho wa makazi. Nahitajika nihame, huwezi amini yani. Yaani niliishi kama mama yangu, nilikuwa namsaidia kwa kila hali, nilikuwa ananisaidia kwa kila hali. Lakini tunaweza kusema labda kuna sehemu kama mwanae ameona nimeteleza, hivyo ni kama kwa upande fulani ni funzo. Siwezi kumlaumu.
Huwezi kumlaumu. Kwa maana kwamba huenda kuna sehemu wewe umeteleza. Leo naamini kama kuna sehemu umeweza kuteleza.
Unajua kila mtu ana fikra zake, kila mtu ana fikra zake, kila mtu anavyofikiri. Kwa mimi naweza nikaona nipo sahihi, lakini kwa upande fulani mama anaweza kaona mimi sipo sahihi, kwa sababu labda yeye anaona ilikuwa lile jambo la Alidi likija media, mimi naona kama yani ndio najipa kipaumbele, nashobokea vitu ambavyo havinihusu. Lakini kwa upande wangu mimi angeniuliza hivyo ningemjibu mama sio kweli, ni kama nilikuwa nakusaidia kwa upande fulani, maana we ni kama mama yangu. Kwa hiyo nisingependa naona mambo madogo madogo nashindwa kukusaidia, na ukiangalia mimi ni mpangaji wake wa muda, na kwa umri nilokuwa nao naweza kaa pia ni mtoto wake.
Sasa pole sana.
Asante.
Ndio ukatukatalia tusizungumze kabisa yale mambo.
Kabisa jamani. Naona atazidi kuniingiza matatizoni. Sihitaji kabisa. Kwa kuwa nishapewa notes zangu, kwa ina maana kila kitu nikiondoka hapa nakiacha kila kitu hapa. Kwa hata kama ukinikuta huko njiani, niulize tu kuhusu mambo mengine, lakini sio kuhusu mambo ya Alidi. Sitaki tena. Yaani sitaki tena kusikia, huwezi amini yani. Sitaki tena, sije kaonekana tena mimi labda huenda kuna jambo la Alidi pia na mimi kwa kaa kuna mkono wangu. Kwa hiyo sitaki kuwa sababu.
Sasa unatoka hapa unaenda wapi sasa?
Kama nilivyosema mwanzo, mimi ni single. Napambana. Kwa hiyo huwezi jua kwa siku moja alionipa hii inaweza kuchakalika nikaenda hapa na pale. Mimi ni mtu wa watu. Kwa hiyo naweza nikapata sehemu nikaendelea na maisha yangu.
Jambo limekuwa jambo kweli ni serious sasa, ni kwamba unaondoka hapa maeneo na kwamba unaacha chumba.
Naacha marafiki zangu niliwazoea, pia namwacha mama.
Na ulikuwa unampenda sana mama.
Nilikuwa nampenda sana, tena zaidi ya sana, ila labda kaona nimeteleza, Lakini ilimpasa niambie Zulfa, mwanangu, mambo mengine hayakuhusu. Ningejifunza tu na kuomba samahani. Unajua ni bora sehemu unaondoka hamna kinyongo kuliko unaondoka afu naacha kinyongo cha mama. Lakini sina budi. Ni maisha mojawapo, ni changamoto ya maisha, tunaweza tukajifunza.
Unajutia.
Kwa upande fulani najutia, maana naacha kila kitu ambacho nilichokizoea. Nilikizoea chumba, nilizoea majirani, nilimzoea mama, sina chumvi, sina nini, kama mama yangu nilikuwa namfuata.
Kwa hiyo ni siku moja tu ambayo imebakia kwa sasa.
Wengine wanasema ni masaa tumebakisha. Kwa kesho mapema tu.
Wewe umejipangaje kwenye hilo?
Hilo ni jambo langu binafsi, lakini Mwenyezi Mungu akiniamsha salama salimini nitafika nitarajia kufika.
Kwenye hilo limekupelekea kuweza kutuchukia hata sisi, kuweza kutuona kwamba tumekuwa ni nuksi katika maisha yako.
Hapana, siwezi kuwachukia kwa sababu mimi nilichokuwa nafanya ni kama nilikuwa nawasaidia. Na ili jambo hatulifanyi eti ili mradi media au watu wengine waone, tunafanya ili mradi watu wajue kwamba matatizo yapo, na pia kwamba mtu unajua lolote kitu inabidi utoe ushirikiano kwa media ili watu wajue tunatakiwa kufanya nini na tunatakiwa tulitende lipi.
Hapa chumba ulikuwa unalipa bei gani?
Jamani, jua leo sitaki kucheka. Chumba nilikuwa nalipa 50,000 kwa mwezi.
50,000. Ulikuwa unapambana nao ulipa miezi mingapi?
Mimi sijaanza kuishi leo. Nakaribia mwaka.
Ni muda mrefu.
Kwa tuseme ndio hivyo hivyo. Siku nikiwa sina namwambia mama, hii sina. Ndio maana nakwambia sitopata mama mwenye nyumba kama huyu. Alikuwa ananielewa kwa sababu alikuwa anaona maisha yangu kwa upande fulani maisha unajua huwezi moja kwa moja akakunywekea, Kuna siku lazima
Binadamu yote lazima kuna sehemu lazima utafika, utateleza na nini. Naye sometimes inawezekana kwa bahati mbaya, makusudi, yote inawezekana pia.
yote yanawezekana, maana ndio maana akaitwa maisha.
Kwa hiyo ulilipia miezi gani hapa kati? Au tusema unavyoondoka unaacha miezi au hakuna mwezi ambao unadai?
Ni mmoja tu. Kwa huo mwezi mmoja mimi kwangu sioni wa thamani sana, na hata kama ningeiacha miezi mitatu au miezi mingapi siwezi kujijutia sana, kwa sababu mamangu amenifadhili kwa mambo mengi sana. Kwa hiyo siwezi kujutia kwa hela yangu nitakayoiacha, ni siwezi kujutia. Ila kinachoniuma tu mama ameniambia nihame, sababu hakuniambia. Lakini kuna vitu vingine kama vya kujiongeza, labda kuna sehemu nilipitiliza, labda kwa siwezi jua.
Kwamba inawezekana sio issue ya Ali na Sauda.
Inawezekana ni issue hii, inawezekana isiwe issue hii. Kwa kuna hapa
Lakini wewe mwenyewe unavyoona, unahisi ni kitu gani ambacho kimekupelekea?
kwa mimi naona ni issue ya Sauda. Maana nilikuwa unajua kwa upande fulani kuna mimi mwenyewe nilikuwa naona kuna baadhi ya fulani kama nilikuwa naona na bezi sana mambo yao kuliko mambo yangu yani. Mama simu ikiita mimi kidogo kama nilikuwa na shughuli nitaiacha kuifanya. Kama nikiona Sauda amefanya hivi naacha shughuli nafanya. Nikiona mama hayupo nitajua, nitaulizia hata hapo nje, jamani mama ameenda wapi? Kwa upande fulani kwa nahisi kama namchunga namkosesha uhuru wake hivi. Kwa hiyo tunaweza kusema hivyo.
Pole sana ise.
Asante.
Ndio maana nimeona pia na dobi ulikuwa unaendelea hapa, naona hizi tali zimeanikwa anikwa na nini.
Nilikuwa naendelea shughuli zangu za hapa na pale ili kesho nikiama nisiache kitu chochote kichafu. So, unajua mwanamke tena, mwanamke usafi.
Ise. Mimi nashukuru sana kwa muda wako, lakini pia nashukuru kwa muda wote ambao tulikuwa tumeweza kukutana mpaka sasa. Umeweza kutuonyesha ushirikiano. Mimi nishakuzoea ujue. Yaani nishaanza kukuzoea jirani kutokana na uchangamfu wako. Sawa, tabia kila mmoja na za kwake. Wanasema umbea na nini, lakini wewe ni miongoni mwa watu wachangamfu sana. Mimi nimependa sana kutoka kwako.
Asante, japokuwa wenyewe wanakwambia jirani pambe.
Jirani pambe.
Nashukuru kwa hilo, na mimi sijutii nyinyi kunioji, sijutii mimi kutoa ushirikiano na nyinyi, kwa sababu leo kwenu, kesho kwangu, leo akina Sauda, kesho inaweza kawa kwangu. Lakini mimi daima nitaushikilia msimamo wangu kwamba binadamu kuteleza ni kawaida.
Kwa mimi mwenyewe kama kwa upande fulani nimeona labda nimeteleza, kwa inabidi nijifunze. Lakini kusema kwamba eti sitotoa ushirikiano likitokea jambo lingine sio kweli, kwa sababu mimi ni binadamu. Naweza mimi mwenyewe nikakumbwa alafu nahitaji msaada. Kwa hiyo siwezi kutokuendelea kutoa ushirikiano.
Ulituambia tusiongelee issue yote ya kina Khalidi na Sauda, lakini sawa, tusiongelee nisije nikakuweka katika matatizo zaidi. Mimi niseme shukrani kwa muda wako, lakini kama unahisi kuna sehemu itakuwa haiko sawa, tafadhali tujuze, tutawasiliana, tutasaidiana.
Sawa, mimi nitakujuza, lakini pia mimi nitaendelea pia kusisitiza na kusisitiza kwa hili jambo la Khalidi na Sauda, tusilichukulie kitu simple. Ukitaka kujua sio kitu simple, hebu assume ndo ungekuwa wewe. Yaani vuta ndo ungekuwa wewe. Limekutokea. Unajua unaweza hata ukavurugwa. Unaweza hata ukavurugwa na ukahisi labda kwa upande fulani una bahati hivi, au kuna sehemu labda katika mila zenu na matambiko zenu labda kwenu hujaaga. Lakini sio kweli. Huwezi kupita njia iliyonyooka bila kukutana na matatizo yoyote ya dunia hapa na pale.
Basi nashukuru sana kwa muda wako.
Na mimi nashukuru.
Umekula lakini?
Lazima nimekula. Nimekula.
Au tukachukue chips hapo. Tupate burudani kidogo, tule chips, tunapiga story mbili tatu na nini.
Chakula leo kwa upande fulani na kila, lakini ndio hivyo hivyo. Unajua namwacha mama yangu tena.
Basi sawa, shukrani sana. Mfuatiliaji wa King Pote TV, una lipi la kuweza kucomment hapo chini? Basi sawa, angusha comment yako, mambo yatakuwa poa kabisa juu ya Zulfat Jirani. Wengine walimuita jirani pambe. Sawa. Lolote lile, angusha comment zako hapo chini, mambo yatakuwa poa sana. Mimi na sign out na hii ni King Pote.